Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni wape pongezi wananchi wa Kamalamansa kwa commitment yao na umuhimu wa kuona uhitaji wa elimu kwa wanafunzi hawa. Lakini kabla ya kuendelea, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, diwani wa Kapalamusenga mwaka uliopita alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji, na sehemu mojawapo ya ambayo anaisimamia ni eneo hili la elimu. Mimi kwanza nishukuru tumefika, tumeona msingi wa vyumba viwili vya madarasa pamoja na ofisi moja ya mwalimu. Lakini la mwisho, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, tunayo commitment ya kupeleka shilingi milioni 3 kwenye kila boma. Kwa hiyo kwa kuanzia kwenye ujenzi wa shule ya msingi Kamalamansa tuna maboma mawili hapa. Kwa hiyo tutaleta milioni 6 kwa mwaka huu wa fedha. Pamoja na fedha tutakazozileta hautakuwa mwisho, kulingana na mapato ya ndani na umuhimu wa uhitaji wa elimu kwenye eneo hili. Tutaona ni vipi tunaendelea kuweka kipaumbele kwenye kuhakikisha tunashirikiana na nguvu za wananchi ili wanafunzi wetu wapate mahali pa kusomea.
Kipekee tuwashukuru sana wananchi wa hapa Kamalamansa kitongoji hichi kwa kuona umbali uliopo na kuwa na huruma kwa watoto wetu wanafunzi. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, dhamira yake ni kuwakomboa Tanzania. Dhamira yake ni kuwakomboa wanafunzi, na ndio maana anatoa elimu bila malipo ili kila Mtanzania aliye kwenye nchi hii bila kujali amekaa mkoa gani, wilaya gani, kata gani, tarafa gani, kijiji gani, kitongoji gani, anapata elimu hiyo. Na ili aweze kuipata lazima tuwe na miundombinu iliyo karibu. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali pamoja na wenzangu, kwanza tunapongeza jitihada hizi. Tulichangia kidogo kipindi kile, lakini leo tunataka tuatie shime kwamba kazi hii isisimame. Katika wilaya tuna mpango tuliokuwa nao wa kutengeneza maboma 100 kushirikiana na nguvu za wananchi. Na sisi kwenye bajeti yetu tukatenga kila boma, hatua ya boma tutalichangia milioni 3. Mheshimiwa Diwani, nadhani walifahamu hilo. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya DCC ambaye nilipitisha na kuona. Na mpaka sasa tumeshatimiza maboma 97 ambayo kwenye 100 ameshatimia 97 ambayo tumeombea fedha serikalini kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Fedha kwa ajili ya kumalizia. Na katika hilo kaimu mkurugenzi ameshafanya commitment ya milioni 3 kila boma hapa kwa ajili ya ujenzi. Hiyo haishii hapo, inakuja hatua ya kumalizia ambayo tumeomba fedha kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na ameshasema ataleta.
Majina anaitwa Madu Maige Misangu, ni kaimu wa mwenyekiti wa kitongoji cha Kamalamansa hapa. Tunacho kilio kikubwa sana ndani ya Kamalamansa hii. Shule tumekosa, lakini kwa muda kama huu, kwa kuwa mmetutembelea na mmetuona mazingira yetu na kilomita za kutoka hapa kwenda Kapalamusenga kwa kweli nyingi, watoto wanahangaika. Tunaombeni kwa moyo mmoja, mtushike mkono mmoja ili na sisi tuwe Kamalamansa tuna shule.
Ninaomba nguvu sana kuanzia kitongoji hadi jana tulikuwa na mwenyekiti wa kijiji, nilimhamasisha tusogelee karibu, na kweli wamesogea mpaka leo hii. Ninashukuru sana sababu tunajipiga jeki, nguvu za wananchi hapa hutazilipa kwa binadamu, lakini serikali ina uwezo wa kutuchangia na kusisimuka kwenda juu kwenye boma tu. Mimi naomba kwenye boma,
mtoto atoke huku aende kijijini akasome darasa la kwanza au mtoto wa chekechea arudi saa 10. Hapana, ni maumivu makubwa sana. Kwa hiyo tukaona hapa ni muhimu sana. Hili eneo lishapimwa. Tuna zaidi ya heka ngapi mtune? Zaidi ya heka 16. Tumeona maeneo mengine ni heka 8, lakini hapa kuna heka 16. Na eneo liko vizuri, halina changamoto ya chemchemu, halina changamoto ya maji na wala halina mgogoro wowote, kwa liko vizuri. Wananchi wako tayari kabisa na wanaendelea kujitolea.